Sawa. E bwana, tuanzie story ambayo inamhusu mshikaji ambaye anaitwa Kanye West kutokea pande za maandishi matatu na maisha ya UFA, si ndio? Of course yule jamaa bana alikuwa na vitu vyake vingi sana. Juzi kati hapa alitangaza kwamba anauza lile eneo lake ambalo lilikuwa bomba sana, of course kwa bei rahisi sana ambayo ni ndogo kidogo kuliko ile ambayo alinunua kwa mara ya kwanza. Lakini for this maana tutapiga story ambayo inamhusu Jay-Z na Beyonce wanauza mjengo wao. Rapper Jay-Z pamoja na mke wake Beyonce wametangaza kuuza mjengo wao wa dola za Kimarekani, of course ni 4,450,000, takriban bilioni 10 za Kitanzania, of course shilingi za Kitanzania, ambazo hivi karibuni uliripotiwa kuungua, na hii ni kwa mujibu wa ripoti kutoka TMZ. Mjengo huo uko na jumla ya vyumba saba vya kulala, mabafu nane of course, na makubwa zaidi ya lina bustani ambayo inaripotiwa kuwa ni sehemu ambayo rapa huyo ameitumia katika kuandikia nyimbo zake nyingi sana. Of course style ya kuuzauza nyumba kidogo Marekani maoni imetrend sana sasa hivi kwa sababu marappers wengi sana wanauza majengo yao na hatujui ni kwa sababu gani. So this time around ni Jay-Z Jigga anauza mjengo wake ambayo alikuwa anaishi pamoja na Beyonce. Nani ambaye atanunua? Of course sijui, lakini kumbuka hivi karibuni ule mjengo ambao alikuwa anaishi legend wa muziki wa pop duniani Michael Jackson pia ulikuwa unauzwa. Hizi ni ripoti ambazo zinatoka TMZ na kusogezea hapa kile chote ambacho always kinakuwa kina trend kupitia huko kwenye nchi za watu. Maandishi matatu USA, mimi nasema Tanzania.